Ya mwaka 2012 mkoa wetu uliweza kurejista at least 5% tu ya watoto waliozaliwa, 5, na hii ni rekodi ambayo ni ya chini sana. Lakini ya kilio ni kwamba watoto walikuwa wanazaliwa lakini usajili ulikuwa haufanyiki kwa wakati. Ng'ombe katika mkoa wetu, kwa sababu kwa 2015 ile sensa tulikuwa tumekuwa registered kama 5% tu ya watoto ambao wamekuwa registered, na kwa sababu sasa mpango huu umetufikia kwetu, ni waombe sasa tujipange kwa pamoja, viongozi wote katika ngazi zote kuweza kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa dhati kabisa kutekeleza jukumu hili.
Usajili umeanza tangu kabla hata hatujapata uhuru, lakini utekelezaji wake ulikuwa unaenda kwa maeneo, lakini pia kwa kubagua wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi ambao walikuwa sio wazawa ndio walipewa kipaumbele katika kusajiliwa. Tayari serikali kupitia RITA na wadau wake mbalimbali imefanya maboresho ya jumla ya kurekebisha changamoto hizo kwa kupitia mkakati wake, mkakati wa kitaifa wa kuboresha usajili wa matukio muhimu ya binadamu ambayo ni vizazi, vifo, ndoa na talaka.
Unaona, kwa sasa hivi tunavyokwenda ni kwamba taasisi hii ndio itakayosaidia kwa watu kutambulika au kutoa utambulisho. Tutakapokuwa tunafungua akaunti benki, unafungua unajulikana unaishi wapi. TRA unalipiaje kodi zako kwa mali hizi ulizonazo. Kila kona NIDA ipo na itafanya kazi hiyo.